Taarifa zilizotufikia hivi punde, aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha TLP Augustino Lyatonga Mrema mwenye umri wa miaka 77 amefariki dunia leo Agosti 21 mwaka 2022 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa ya msemaji wa hospitali ya taifa Muhimbili Amniel Aligaesha, imesema mwanasiasa mkongwe Augustino Lyatonga Mrema aliyelazwa hospitali hapo kuanzia Agosti 16 mwaka 2022 amefikwa na umauti huo leo majira ya saa 12 asubuhi. Mrema aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani nchini alizaliwa Disemba 31 mwaka 1944 Vunjo mkoani Kilimanjaro. Historia ya siasa ya Tanzania itamkumbuka mwanasiasa huyo aliyewahi kugombea nafasi ya urais kupitia chama cha NCCR Mageuzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1995 baada ya kujiunga na chama hicho akitokea Chama cha Mapinduzi CCM. Mrema aliwahi kuwa mbunge wa Vunjo kupitia chama cha TLP na hadi amefikiwa na umauti alikuwa mwenyekiti wa bodi ya Parole. INK Media tunatoa pole kwa familia mzee Mrema, ndugu jamaa na marafiki kwa msiba huo mzito. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Miongoni mwa matukio ambayo Lyatonga Mrema ameweza kuyafanya siku za hivi karibuni, kulikuwa na sintofahamu sana baada ya kuweza kufunga ndoa na mwanadada aliyeweza kumpita umri mkubwa kweli kweli. Baadhi ya maneno ya Watanzania baada ya maamuzi aliyochukua Lyatonga Mrema baada ya kuweza kufunga ndoa na mwanamama huyo aliyekuwa na umri mdogo, watu wengi waliweza kumbeza na kusema kwamba Mrema ameweza kumuoa mwanadada mdogo kulingana na tofauti na umri aliyokuwa nao. Watanzania wengi waliweza kustaajabishwa baada ya mwanamke aliyeweza kumuoa Lyatonga Mrema. Wengi wanasema kwamba mwanamke huyo ameweza kwenda kufata mali alizokuwa nazo Lyatonga Mrema. Umauti aliyokutana nao Lyatonga Mrema katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam leo Agosti 21 mwaka 2022, wengi tutamkumbuka baada ya kuwa katika chama hicho cha TLP muda mrefu, yeye kuwa kama mwenyekiti wa chama hicho. Miongoni mwa matukio ambayo Watanzania wengi hawawezi kumsahau ni zile kauli zake na ule msimamo wake wa kuweza kumsifia marehemu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Lyatonga Mrema, miongoni mwa tukio ambalo aliyoweza kulifanya siku za hivi karibuni, baadhi ya waandishi wa habari waliomfuata kule Kilimanjaro baada ya kuweza kufunga ndoa na huyo mwanamama, Lyatonga Mrema amesema kwamba yeye bado anadai na mpaka maamuzi aliyochukua kuweza kumuoa mwanadada huyo, kwani bado yeye ana mbegu za kuweza kuzalisha mtoto. Lyatonga Mrema, baadhi ya matukio ambayo wengi waliweza kustaajabishwa na yale ambayo aliyofanya Lyatonga Mrema katika kanisa aliyeweza kufunga ndoa na mwanamama huyo, yeye aliweza kukaa kwenye kiti lakini huko akiwa akitetemeka. Baadhi ya neno ambalo aliyosema Lyatonga Mrema, yeye bado ana wivu na mke wake. Wengi waliweza kumuuliza maswali mengi baada ya kuweza kuchukua maamuzi ya kumuoa huyo mwanadada ambaye mwenye umri mdogo, ikiwa yeye ana umri mkubwa. Mke aliyeweza kumwacha tangu pale alipoweza kufunga ndoa na mwanamama huyo Lyatonga Mrema, yeye akisisitiza kusema kwamba mimi bado nina nguvu zangu za dhati na bado nina uwezo wa kuzalisha pale ambapo kutapokuwa na changamoto yote ya kuweza kutunga mtoto. Lyatonga Mrema bado tutaendelea kumkumbuka kwa yale matukio ambayo yeye aliyoweza kuyafanya katika chama cha siasa cha TLP. Baada ya sintofahamu.
INK Media tunatoa pole kwa familia mzee Mrema, ndugu jamaa na marafiki kwa msiba huo mzito. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Miongoni mwa matukio ambayo Lyatonga Mrema ameweza kuyafanya siku za hivi karibuni, kulikuwa na sintofahamu sana baada ya kuweza kufunga ndoa na mwanadada aliyeweza kumpita umri mkubwa kweli kweli. Baadhi ya maneno ya Watanzania baada ya maamuzi yaliyochukua Lyatonga Mrema baada ya kuweza kufunga ndoa na mwanamama huyo aliyekuwa na umri mdogo, watu wengi waliweza kumbeza na kusema kwamba Mrema ameweza kumuoa mwanadada mdogo kulingana na tofauti na umri aliyokuwa nao. Watanzania wengi waliweza kustaajabishwa baada ya mwanamke aliyeweza kumuoa Lyatonga Mrema. Wengi wanasema kwamba mwanamke huyo ameweza kwenda kufata mali alizokuwa nazo Lyatonga Mrema. Umauti aliyokutana nao Lyatonga Mrema katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam leo Agosti 21 mwaka 2022, wengi tutamkumbuka baada ya kuwa katika chama hicho cha TLP muda mrefu, yeye kuwa kama mwenyekiti wa chama hicho. Miongoni mwa matukio ambayo Watanzania wengi hawawezi kumsahau ni zile kauli zake na ule msimamo wake wa kuweza kumsifia marehemu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Lyatonga Mrema, miongoni mwa tukio ambalo aliyoweza kulifanya siku za hivi karibuni, baadhi ya waandishi wa habari waliomfuata kule Kilimanjaro baada ya kuweza kufunga ndoa na huyo mwanamama Lyatonga Mrema amesema kwamba yeye bado anadai na mpaka maamuzi aliyochukua kuweza kumuoa mwanadada huyo, kwani bado yeye ana mbegu za kuweza kuzalisha mtoto. Lyatonga Mrema, baadhi ya matukio ambayo wengi waliweza kustaajabishwa na yale ambayo aliyofanya Lyatonga Mrema katika kanisa aliyoweza kufunga ndoa na mwanamama huyo, yeye aliweza kukaa kwenye kiti lakini huko akiwa akitetemeka. Baadhi ya neno ambalo aliyosema Lyatonga Mrema, yeye bado ana wivu na mke wake. Wengi waliweza kumuuliza maswali mengi baada ya kuweza kuchukua maamuzi ya kumuoa huyo mwanadada ambaye mwenye umri mdogo, ikiwa yeye ana umri mkubwa. Mke aliyeweza kumwacha tangu pale alipoweza kufunga ndoa na mwanamama huyo Lyatonga Mrema, yeye akisisitiza kusema kwamba mimi bado nina nguvu zangu za dhati na bado nina uwezo wa kuzalisha pale ambapo kutapokuwa na changamoto yoyote ya kuweza kutunga mtoto. Lyatonga Mrema bado tutaendelea kumkumbuka kwa yale matukio ambayo yeye aliyoweza kuyafanya katika chama cha siasa cha TLP. Baada ya sintofahamu nyingi sana baada ya Lyatonga Mrema watu kumbeza kuweza kuchukua maamuzi ya kufunga ndoa na mwanamama huyo. Umauti wa Lyatonga Mrema Augustine, wengi tutamkumbuka kwenye kudumu kwa siasa tangu pale alipokuwa mwanasiasa na tangu pale alipokuwa mwenyekiti wa chama cha TLP, yeye kuwa kama kiongozi wa muda mrefu ndani ya chama hicho. Wengi walikuwa wanajiuliza kwamba chama cha TLP ni miongoni mwa vyama ambavyo vimedumu muda mrefu na yeye kama mwenyekiti wa chama hicho. Hii ni INK Media, tutaendelea kukujuza taarifa zote zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia INK Media TV, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu INK Media kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja tu ya kusogezea habari popote pale ulipo. Hii ni INK Media.